Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kama kawa swajua mchaka mchaka, swajua nashukuru Mungu mambo yanaenda dua mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo wenyewe tunasema ganga nganga meteti kamba inaga ushamba na mshamba hizi kuelewa, hata akielewa atakuwa kashachelewa kufika mjini huyo.
Okay, ulifanya kazi na Professor J, Kazi Kazi ambayo ulishirikishwa. Tukaona Sholo Mwamba kaja akafanya solo project zake, lakini sasa hivi tena amerudi na TundaMan. Vipi kwenye na wasanii wa muziki wa Bongo Flava?
Ya, unajua kwenye Kisingeli tokea tufanye collab collection ambayo ni kubwa na Professor J, umeona ilikuja la Singeli nilifanya na Mesen Selekta, lakini yani mpaka sasa hivi hatujapata tena collab kubwa. Kwa maana hiyo nimeona nyimbo yangu ya mama ni mtu ambaye lazima nimpate mtu ambaye anaweza kuimba, umeona, na akawapa watu sauti nzuri ambayo siwajua nyororo na kuwafurahisha watu na kuwapa huzuni watu. Kwa maana hiyo nikaona bora nimshirikishe Captain TundaMan kwa sababu ni mtu ambaye katika Bongo Flava wenyewe wanamuita Captain. Kwa maana ni jinsi gani ambavyo ni mtu anafanya vizuri katika mziki, na mimi nikaona bora huyu nimweke katika nyimbo yangu.
Okay, kumekuwa na kutupiana pia maneno kwa wasanii wa muziki wa Singeli Tanzania kwa sasa hivi. Unahisi hiyo inakuza muziki wa Singeli au inabomoa?
Unajua mazingira jinsi yalivyokuwepo, na kweli sisi mpaka sasa hivi mziki wetu tunashindwa kwenda kwa sababu kila mtu anajikuta yeye anajua, kila mtu anajua, kila mtu anajua. Kwa hiyo sasa tunakuwa na wakati mgumu ambao wa kufanya kushirikiana na kuweka mziki vizuri na mambo yakaenda. Kwa maana hiyo kila mtu anakuwa anajifanya anajua. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujapata solution ambayo nani ataweza kumweka mwenzie chini, bwana hebu tufanye mziki hivi, tufanye mziki hivi, hakuna. Lakini wasanii wa Kisingeli watakiwa wabadilike, si unajua kila mtu amheshimu mwenzie, tupendane, tushirikiane ili mziki uwe mkubwa kama watu wa Bongo Flava wanavyoshirikiana.
Okay, muziki wa Singeli pia kwenye media tofauti tofauti kumekuwa kukitajwa kwamba umepunguzwa ile airtime, yani kumekuwa una airtime kubwa sana kwenye kupewa kwenye muziki wa Singeli. Nini ambacho kinasababisha hili?
Kwanza kuna sasa hivi unajua wasanii wa Singeli sisi tupo wachache ambao tunajulikana na tunafanya vizuri katika mziki huu. Umeona, kwa maana hiyo hata Watanzania wenyewe mpaka sasa hivi washajua kuna Sholo Mwamba, kuna si Msagasumu, si nani, si umeona. Kwa maana hiyo mazingira jinsi yalivyokuwepo, wanatakiwa watokee tena wasanii wengine ili kuje na vitu tena vipya. Kwa maana ndio maana hata sisi wenyewe tunakuwa tunajitahidi ili kumshirikisha kama hivyo Tunda si nani, ili kuwa na vitu tofauti tofauti. Umeona, kwa maana hiyo wanatakiwa wasanii wengine nao watokee ili mambo yawe mazuri na tupate vitu vingine tofauti.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.